Wachezaji, mkataba unakuwa ni miaka 2, si ndio?
Yeah. Ndio.
Lakini mwaka mmoja ndio ambao uko hai.
Okay.
Ni kama mkataba ambao Chama Clatous alipewa na Young Africans kwamba ni mwaka mmoja, si ndio?
Na Young Africans Swadakta. Ndio.
Lakini uongozi utakuwa na urahisi wa kuongeza mkataba wa mwaka mwingine kama watahitaji.
Sawa.
Kama hawatohitaji, hawatakuwa na ile haja ya kuvunja mkataba. Ina maana mchezaji ataweza kuachana na timu katika hali ambayo iko na usawia.
Ndio. Kabisa. Bana, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco na kukaribisha kunako spana nzito kweli kweli. Ndani ya spana kama ilivyo kawaida yetu, tuko watu watatu ambao tumeshiba kweli kweli. Kulia kwangu ni daktari Nalinga Mfaume, lakini kushoto kwangu yupo mwamba, si mwingine ni meneja Diego mashuhuri.
Naam.
Kabla ya kuwa meneja wa wachezaji alianza kuwa mtu wa kwenye mashuhuri mashuhuri, akisikia sehemu kuna Kigoma kafika, wakati anajitafuta, akisikia sehemu kuna nukia nukia mnuso kafika. Ili jambo likamfanya aitwe Diego Mashuhuri. Sasa baada ya kusoma kuongeza elimu na ujuzi hapa na pale, ujanja wa mjini, akawa meneja wa wachezaji, basi imekuwa meneja Diego, lakini haimaanishi kwamba tunalifuta jina la Diego Mashuhuri. Kwa hiyo inakuwa meneja Diego Mashuhuri. Historia fupi hiyo ya jina Diego Mashuhuri. Jamani, mko vizuri?
Kabisa tunamshukuru Mungu.
Njema kabisa.
Uzima upo?
Mungu ni mwema.
Mmejipanga kwa ajili ya spana kubwa ama bado mna umwaumwa?
Mm.
Maana hii spana inataka ushibe.
Bwana, tuko vizuri na mambo yanaenda sawa sawia.
Bana, miongoni mwa vipindi ambavyo tunavifanya hapa na vinaleta comments nyingi sana ni spana kubwa.
Mm.
Watu wana comments kweli kweli. Sasa nawashauri tu tunapitia comments ili kama kuna mambo ya kuyaweka sawa tuyaweke sawa, kwa sababu comments za wadau bwana ndizo ambazo zinajenga na kuboresha kipindi chetu pendwa hiki cha Spana Nzito.
Nzito kweli kweli.
Bwana, leo Spana Nzito, Diego Mashuhuri pamoja na Linga Mfaume, tunamulika pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Taarifa ziwafikie ya kwamba meneja wa benchi la ufundi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids muda wowote kuanzia sasa atatemana na waajili wake kwa maana ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm.
Ziko taarifa nyingi zinaelezwa kumuhusu yeye, lakini hapa kwenye Spana tutakwenda kugonga ukweli wa mambo umekaaje, nini hasa kipo nyuma ya haya, ijapokuwa taarifa za awali zinasema ni kwa sababu ya ofa nyingi ambazo kwa sasa zimekuja mezani kwake na yeye ameona ni wakati sahihi wa kuondoka. Sasa taarifa za ndani mno kama si za uvunguni, meneja Diego na Nalinga Mfaume inatakiwa tuzielewe ya kwamba aligoma hata kusafiri na timu na alipigiwa simu na boss kwa maana ya Mohamed Dewji Mo na kumtaka asafiri chonde chonde. Tunaomba usafiri na timu, mengine anazungumzika, ndipo akaamua kukwea pipa kusafiri na timu. Lakini nasema ya kwamba akirejea kwenye ardhi ya Tanzania atabwaga rasmi manyanga ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ijapokuwa ieleweke jitihada za kumbakisha zinaongozwa na Mohamed Dewji ya kufanya chonde chonde, tunaomba usalie. Hayo ndiyo mambo ambayo huwezi kuyapata popote zaidi ya hapa kwenye Spana kubwa na nzito. Meneja Diego, tunaanza kwako. Unafikiri Simba wanakosa pesa za kumbakisha Fadlu Davids mpaka anatamani kuondoka kwa kigezo cha kwamba kuna ofa nyingi na kubwa mezani?
Moja kwa moja kwenye mada iliyoko mezani,
Yes.
ni kweli nimepata hizo taarifa na kuhusiana na hiki ambacho nakizungumza, uhalisia uko hivi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwanza tuanze kwa kocha mwenyewe na wadhifa ambao umempatia.
Yeah.
Fadlu Davids ni kocha, sio meneja wa timu.
Ndio.
Yeah.
Sisi Bongo hapa kidogo hatuna hiyo, sisi hatuna hiyo hadhi kwa makocha wetu.
Meneja wa benchi la ufundi. Okay. Wa kwetu sisi wanabaki kuwa makocha tu.
Wenzetu wa makocha.
Okay.
Unakuta kocha anakuja, meneja Rweyemamu, Simba meneja, yes, yeye ndo ambaye anasimamia ile technical yote, si ndio?
Yes, yeah, Patrick Lemam, yes. Yes.
Fadlu anabaki kuwa kocha tu. Wenzetu huko nje ndo
Yeye ndo anakuwa meneja wa benchi la ufundi.
Guardiola unakuta yeye ndio manager, Arteta yeye ni manager, kocha Ruben Amorim yeye ni manager hivyo.
Ndio.
Na pia kwenye uhalisia wa kile ambacho kinaendelea, ni kweli Fadlu Davids wakati anakuja nchini Tanzania kujiunga na Simba Sports Club alipatiwa mkataba wa mwaka mmoja. Mkataba wa mwaka mmoja ambao ndani yake ulikuwa na vifungu vya kuactivate mkataba wa mwaka mwingine wa pili, si ndio? Na usajili wa namna hiyo Simba waliufanya kwa wachezaji wao wengi kutokana na nini? Msimu juzi waliacha wachezaji wengi wakaingia kwenye hasara ya kulipa pesa za kuvunja mikataba.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo alichokuwa nakifanya this time around ni kwamba wanawaleta wachezaji, mkataba unakuwa ni miaka miwili, si ndio?
Kabisa, yes. Yeah. Ndio.
Lakini mwaka mmoja ndio ambao uko hai.
Okay.
Ni kama mkataba ambao Chama Clatous alipewa na Young Africans kwamba ni mwaka mmoja, si ndio?
Na Young Africans, Swadakta. Ndio.
Lakini uongozi utakuwa na urahisi wa kuongeza mkataba wa mwaka mwingine kama watahitaji.
Sawa.
Kama hawatohitaji, hawatakuwa na ile haja ya kuvunja mkataba. Ina maana mchezaji ataweza kuachana na timu katika hali ambayo iko na usawia.
Ndio. Kabisa.
Ya, sasa kilichopo ni kwamba Fadlu Davids, kama mimi hapa ningekuwa wakala, si ndio?
Ndio.
Ninayemsimamia Fadlu Davids, ningemshauri huu ndio muda wa kuondoka.
Du.
Tena amechelewa, timing ndo sio sawa sawa, lakini haja ya kuondoka ilikuwepo. Kama ningekuwa wakala ningemwambia kocha mara baada ya kumalizia kwa fainali ya kimataifa ile, angeachana na timu, timu ofa zingine hizi hapa mpatie.
Lakini meneja Diego na ukatisha kidogo, kile kipindi si alipata ofa nyingi sana Fadlu, na zote alizikataa.
Ya, unajua
Alisema Simba anapata furaha na ndio maana anatamani kubaki, na hata usajili huu ameufanya yeye, na yeye akiondoka Diego ataingizia timu hasara, kwa sababu hapa sasa kuna shida.
ya
Usajili umefanya wewe, unaondoka unamwachia nani?
kocha mpaka sasa hivi tunavyoongea, kocha Fadlu Davids amesalitiwa na uongozi wa Simba Sports Club.
Okay, kwa maana ipi?
Na usaliti wenyewe ni kutokana na namna ambavyo uongozi umeamua kujiendesha. Mazungumzo yanayofanyika kati ya Simba na kocha na Mo na kocha ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Okay.
Simba wamekuwa na utaratibu wa kubadili badili uendeshaji wa klabu yao.
Ndio.
Ndani ya muda mfupi unasikia huyu kakaa huku, huyu kakaa huku, huyu sasa hivi ndiye hivi.
Yeah.
Unakuta treatment anazopatiwa na klabu ni tofauti na treatment anayopatiwa na tajiri. Akikaa na tajiri, tajiri ana hela, si ndio?
Yes.
Wanaongea mipango ya hela. Bwana we kaa hapa, tutakuongezea fungu hili hapa, niambie unataka tukupe nini? Na unataka kusajili wachezaji. Sasa hivi Simba tumeona sajili walizozifanya, wachezaji wengi ni wa mikopo kupewa, si ndio?
Yeah. Yes.
Mikopo kupewa, tukianzia kwa Rushine, tukienda kwa Maema, tukienda kwa Soa, Selemani Mwalimu.
Yeah, tukienda pia hata kwa Soa walipewa pia.
Maema ni kukatishe. Maema sio mkopo. Neo Maema alishamaliza mkataba wake na yani Mamelodi walishamwacha kabisa na walishampa thank you kila kitu.
Nitakusaidia kitu kwenye hilo. Sawa
Umeelewa? Lakini Rushine hawakumpa thank you kwa maana ni mchezaji wao.
sawa, nataka
Na hata ukienda kwenye transfer market Maema ni mchezaji wa Simba unasoma, lakini ukisoma kwa Rushine anakuwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Kwa rekebisha kauli yako kwamba Maema ni mchezaji wa mkopo, ili hali Maema sio mchezaji wa mkopo. Mamelodi walishampa thank you na kwenye transfer market anasomeka ni mchezaji wa Simba.
Mchezaji wa Simba.
Kwa hiyo hapo bwana Diego, kama nini turekebishe hiyo kauli kidogo, tuendelee.
sawa, mimi ni
Sawa, umesomeka vizuri Daktari Nalinga Mfaume.
Ndio.
sawa. Ana vyanzo vyake, si ndio?
Yes. Yeah.
Na mimi nina vyanzo vya kwangu, kwa sababu hata hapa sasa hivi tunavyosimama nitakwambia Mpanzu hamilikiwi na Simba, si ndio?
Una vyanzo vyako. Ndio.
Lakini nenda kwenye hizo transfer markets, sawa.
Swala la Mpanzu Swala la
Ndio.
Cisco,
Mpanzu,
Ndio.
mimi kama sitakuwa napata nafasi ya kutoa ufafanuzi ikieleweka na katishwa kama hivi, hakutokuwa na haja ya mimi kuwa
swala la kwa
Ya wewe kuendelea.
naeleza.
mimi sitaki ung'ang'anie kitu ambacho kiko sahihi.
Hebu tumsikilize dakika moja. Sawa, sawa.
Sawa.
Sitaki ung'ang'anie kitu ambacho kipo sahihi.
Swala la Mpanzu.
Mamelodi Sundowns, Mpanzu anataka kusema kwamba anamilikiwa na agent fulani, umeelewa? Lakini ukija kwenye swala la Neo Maema, alikuwa ni mchezaji anamilikiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns. Wamempa thank you kwa maana wameachana rasmi. Na ukienda ukisoma taarifa zao, Maema sio mchezaji wa Mamelodi Sundowns sasa hivi.
Ndio.
Wamempa thank you mapema tu.
Sawa.
Simba wamemsajili kama mchezaji huru na wamempa mkataba wao, na hata ukienda kwenye transfer market iko sawa.
Sawa.
Angalia Rushine De Reuck. De Reuck anasomeka ni mchezaji wa nani? Londi at Simba, mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Londi Simba, Selemani Mwalimu, Wydad Casablanca, Londi.
At Simba.
Hizo ndo data. Sasa ukija na data ambazo haziko wazi, nani atakuamini? Leo tunaamini kwamba transfer market ndio tunaamini, umeelewa?
Sawa.
Tunaamini mikataba.
Vipi kuhusiana na Mpanzu, kwa sababu ulimgusia Mpanzu?
Sawa.
Mpanzu ukija na vyanzo ambavyo haviaminiki,
Tusiende mbali sisi. Tusiende mbali.
Yeah.
Tutatoka kwenye mada.
umeelewa? Haviaminiki, umeelewa?
Tutatoka kwenye mada.
Mimi nitakuwa nakosea na
Si ndio?
Sawa.
tutakuwa nakosea watazamaji, kwa sababu lazima tuwape ukweli na fact na vitu vinavyoeleweka.
Tusiende mbali. Sawa.
Ukisema nina vyanzo vyangu, viweke wazi vyanzo gani?
Tusiende mbali. Sawa.
Ndio professionalism inavyotaka hivyo Diego, au mimi nakosea?
Tusiende mbali. Sawa.
Sawa, sawa. Mada ilikuwa sio wachezaji wanamilikiwa na nani.
Tusiende mbali. Yes.
Mada ilikuwa ni Simba na kutemana na kocha wake Fadlu. Hapo ulikuwa unamalizia, malizia twende mbele.
Sawa. Sawa. Bila kwenda mbali, kwa hiyo taarifa ambayo wameitoa kuhusiana na Mamelodi, wameacha wachezaji wengi sana.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Au wachezaji waliowaacha ni wengi na wote hawajatoka kwa maana ya wachezaji wameachiwa waende bure. Si ndio? Ni wachezaji ambao bado wanamiliki.
Ndio.
Kati ya hao kuna ambao wameachwa na kuna bado ambao wanamilikiwa na Mamelodi Sundowns, lakini wameagwa kwa sababu wameenda tayari Mamelodi washamalizana na uhamisho wa mkopo kwenda kwenye vilabu vingine.
Sundowns, yes.
Nitamueleza aende akaone.
Deruk mbona hajaagwa? Hapo hapo Deruk Rushine mbona hajaagwa?
Subiri, subiri, subiri basi, subiri nieleze.
Yaani kama ameenda kwa mkopo ameagwa, nionyeshe wapi Mamelodi Sundowns wamempa thank you Deruk. Nionyeshe. Mimi nitakuonyesha hapa wamempa thank you Maema. Wewe nionyeshe Deruk wamempa thank you lini?
Sawa, subiri nieleze.
Kama ulivyozungumza, kama tujaenda mbali Diego, kwamba
Nenda kaangalie taarifa ya transfer agent wa anayemsimamia Neo Maema, kaangalie taarifa ambayo wameitoa. Nenda kwenye peji ya Neo Maema, ameattach pale wanaomsimamia, si ndio?
Yeah. Yes.
Nenda kaangalie taarifa kule kwao inasemaje.
Swala
Okay.
Namna hiyo.
langu la msingi.
Sawa, twende kwenye mada ambayo ipo mezani.
Tuendelee kwenye mada ya msingi juu ya kocha Fadlu kutemana na klabu ya wekundu na Msimbazi Simba Diego.
Sawa. Yes.
Halafu tutafuta muda mwingine pia tutakuja kuzungumza na Nalinga Mfaume juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mikataba ya wachezaji wengi ambao inaonekana kuwa na changamoto. Sasa hapa tunaye Diego mashuhuri ambaye ni meneja wa wachezaji, tafsiri yake anajua hizi transfer nyingi, lakini tuko na Dr. Nalinga anakuambia yeye anaamini transfer market kwa sababu ile ndiyo chanzo muhimu kwa wachezaji. Sasa hapa kuna taarifa za ndani kutoka kwa mawakala wengine ambao wanafanya nao kazi. Hapa kuna taarifa official zinazowekwa na Google.
Za Google.
Hipi ni hipi, tutakuja kujua. Tuweke kando, tuendelee.
Sawa. Kwa Fadlu Davids, taarifa inawezekana nikawa natoa taarifa zingine ambazo pengine hata klabu isingependa kuziweka hadharani.
Yes.
Kwa nini? Nimekueleza amesalitiwa kutokana na nini, namna ambavyo alihaidiwa kwenye dirisha hili ambalo limalizika la usajili na kile ambacho amepatiwa mezani ni tofauti.
Yeah. Ndio, ndio. Yeah.
Nakumbuka nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikuwepo airport wakati anarejea kutoka kwao Fadlu. Kumbuka alirejea kutoka kwao afu akafunga safari kutoka hapa kwenda Dubai kuonana na tajiri, si ndio?
Ndio. Yes.
Fadlu bado alikuwa ana kinyongo cha kuto kusapotiwa, hajapewa backup ya kutosha kuelekea kwenye dirisha la usajili, na hapo ndipo ambapo zilizagaa tetesi kwamba Simba hawana kitu, Simba hawako tayari kufanya sajili za maana kwenye dirisha hili.
Ndio. La usajili, okay.
Kwa nini? Mo tayari alikuwa ashapishana na wale ambao wanaenda sokoni, si ndio? Na ndipo pale kocha mara baada ya kwenda kuzungumza na tajiri akapewa rungu la kuleta wachezaji anaowataka, si ndio?
Ndio. Ndio. Yes.
Kuleta wachezaji anaowataka, na ndio maana ulisikia, na ndio maana inawezekana watu wakawa na taarifa za nje, lakini hawajui uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani.
Anaowataka.
Ndio maana ukasikia Fadlu amemng'ang'ania Anthony Mligo, alafu viongozi hawamtaki.
Hawamtaki Mligo kabisa.
Ulisikia hizo taarifa kwamba Fadlu Amemtaka mchezaji, lakini huku viongozi hao watu wakati, kwa sababu gani? Lile fungu halijapita kwa hao viongozi kumpata Mligo, ni yeye Fadlu amemhitaji mchezaji.
Mligo. Ndio.
Umenisoma eh? Ina maana Mligo ni moja kati ya wachezaji ambao wameenda pale bila 10%, si ndio?
Okay.
Bila watu wakati kufanya ya kwao, si ndio? Na ndio maana Fadlu alienda kumleta Deruk, si ndio? Yale ni mahusiano yake yeye binafsi ndio ambayo yamewezesha wale wachezaji kuja na wakina Neo Maema, na amewapata kiurahisi.
Yes.
Kwa sababu gani? Hawakuwa kwenye plani za huko walipotoka.
Ndio.
Umenisoma? Ina maana Fadlu ameenda kuleta wachezaji ambao angalau basi wakamsaidie, kwa sababu inawezekana kuna ambao waliwataka lakini hakuna hilo fungu la kuwasajili hao wachezaji, si ndio?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ameenda kufanya kile ambacho kinawezekana awapate hao ambao wamepatikana, si ndio?
Ndio. Yes.
Haya, kwenye eneo la ushambuliaji Fadlu, kumbuka alikuwa bado anahitaji aongezewe mshambuliaji msimu uliopita, akaletewa Ateba.
Ndio.
Ateba ambaye kwa muda aliokaa naye kwa msimu mmoja ameona hajatosheleza kumsaidia, si ndio? Akahitaji kuachana na Ateba, lakini aletewe mshambuliaji mwingine, si ndio?
Mwingine. Yes.
Hapo timu tayari ishamleta Soa, lakini huyo Soa yeye hakumuhitaji Fadlu. Hii naiweka wazi hapa, Fadlu hakumuhitaji Soa, si ndio?
Yeah, na hiyo inafahamika.
Lakini Soa ameenda pale Simba kwa sababu amepatikana kiurahisi, si ndio? Amepatikana kwa namna ambayo Kitonga kwa upande wa Simba Sports Club, na nitakueleza Soa amepatikanaje. Soa amepatikana Simba tayari Mohamed Dewji, si ndio? Aliweka mkono kwenye ujenzi wa uwanja wa Singida Black Stars, si ndio?
Ndio. Yes.
Kwa Singida na wao kwenye kulipa fadhila, na wao waka bwana, unajua kukuza mahusiano, si ndio?
Yeah, yeah.
Ya Singida na wao kupitia mlezi wao Mwigulu Nchemba, bwana ye kijana huyu hapa wamehitaji, na wao kumbuka walishasaidiwa fungu la kuwezesha ujenzi kwenye uwanja wao.
Ndio.
Ndivyo. Kwa hiyo inawezekana kocha anamjua Soa ni mchezaji mzuri, si ndio?
Kabisa.
Lakini amemuhitaji kwenye kikosi. Kama alimuhitaji, kwa nini mara baada ya Soa kuja unamkwara alafu bado unamuhitaji Selemani Mwalimu? Umejiuliza hilo?
Lazima ujiulize.
Haileti mantiki. Tayari una Mukwala mfungaji wako bora ndani ya kikosi, una Ahoua ambaye amekupa magoli mengi, amekutengenezea nafasi za kutosha, na bado umeletewa Soa, si ndio?
Unasoa. Unaahua.
Mchezaji ambaye ameonyesha ukatili mbele ya goli, si ndio? Alafu bado unaletewa Selemani Mwalimu. Kwa nini? Ina maana ukutosheka na wale waliopo, kwa maana tayari ulikuwa na Dese Mukwala, alikuwa na Ateba.
Wale ambao uko nao.
Sasa wewe hujamtaka Ateba, inabidi Ateba aondoke, si ndio?
Ndio.
Ina maana wewe hata ulipoletewa Soa bado hujaona Soa ametosha kuziba lile pengo ambalo wewe ulikuwa unataka lizibwe, na ndio maana Mwalimu akaenda kuletwa pale.
Ndio.
Umenisoma?
Nakupata vizuri.
Yes. Sasa kocha tayari alishaanza kuona hizo elements za kwamba kama sipati support ya kutosha kwenye dirisha la usajili, anahitaji kwenda kuijenga Simba ambayo yeye amedhamiria kuleta ushindani kwenye msimu unaofuata.
Yeah. Yeah.
Lakini tayari pressure ishakuwa kubwa, ameenda kupoteza na Yanga tena, pressure imezidi kuwa kubwa, vidole ananyoshewa kocha,
Kubwa. Ananyeshwa yeye matusi na hii game hii inaonekana ndiyo chanzo cha mwalimu kukubali ofa nyingine za nje.
vidole vimeelekezwa kwake.
Watu kila mtu hivi
Kwa nini? Viongozi sasa wamemgeukia, hujapata nini?
Timu umesajili wewe, lakini ukweli wa mambo kwamba yeye hakusajili hii timu.
Si ndio? Ukweli wa mambo ni huo, ukweli wa mambo
Kuna wakati alikuwa anaokoa tu mambo yaende, lakini sasa anashangaa wale ambao anategemewa mkiingie kifua kwamba wanajua namna gani umepata wachezaji, wanamwambia wewe ndio umetufelisha.
yes, kageukiwa yeye, yes,
Du, yamekuwa haya.
sawa. Na taarifa ambazo pengine hizi taarifa nazokupa uwezo ukazipata Google kama nalinga.
Yes.
Kwa nini? Kwa nini nazipata moja kwa moja kwa wale ambao
Daktari Taringa, unasikia kwanza?
Namsikia.
nazipata moja kwa moja kwa wale ambao wanahusika na
Mimi namsikia.
Sawa.
hizi sajili. Fadlu kupitia wakala wake, wakala amekuwa akipokea ofa tofauti tofauti, na yeye amekuwa akitafuta timu za kumpeleka kocha wake wakala.
Okay.
Wakala nazungumza, wakala sio mtu, ni agency inayomsimamia kocha.
Yes.
Ni kampuni ya inayosimamia wachezaji na hivyo.
Sawa, sawa.
Imekuwa ikiendelea kutafuta na kupokea ofa. Ofa kuja sio tatizo, lakini wao wameona kwamba hizi ofa hizi timu project zake kama bado hazijakaa sawa. Kwa wao wameendelea kutafuta ofa zile kwenye timu ambazo wao wanazitaka wao. Kwa nini? Tayari walishaona maisha ya mteja wetu ndani ya Simba, ambaye mteja wao ni Fadlu Davids.
Yeah. Uhai wake ni mdogo yani.
Yes, ni kama kuna nenda nenda rudi, ndio.
Yani kuna mambo yako sawa sawa.
Na ndio maana ukaona taarifa kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akianza kutoa madongo kwamba wapinzani watesi wetu wanafikiri pengine kocha akiondoka hivi na vile lelelele.
Ndio. Yeah.
Ni tayari hilo fukuto lipo kwamba uhalisia.
Yeah, mambo yapo. Na ndio maana tumekuja kuyapiga hapa kwenye Spana. Mambo yapo.